Wa masuala ya huduma za umma. Sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo waziri wa madini na uchumi samawati Ali Hassan Joho amepokezwa rasmi wizara hiyo na aliyekuwa waziri Salim Mvurya ambaye sasa ni waziri wa viwanda na uwekezaji wa biashara. Akizungumza wakati wa hafla hiyo siku ya Ijumaa jijini Nairobi, Mvurya amesema wizara hiyo ilihitimisha uchoraji wa ramani ya kupata madini 970 na pia huduma 9 mpya za maabara. Joho naye akiahidi kushirikiana naye ili kuboresha uchumi wa nchi.
Itafanya vizuri. Hizi ni nyingi, waziri, but what is here? Here you have the narration. Mining and blue economy are very critical to our economy. They are part of the pillars in the fourth medium-term plan. And therefore, as you take over, for us in investment and trade, we'll be working with you very closely to inspire the investments in these three state departments. I want to say that as I hand over to my colleague, I also want to assure you, Waziri, that we will still be working very closely.
We will continue with where you have left and engage more. And the fact that I know what you're able to do, I'm confident you'll bring us these investors into the country, and particularly in this field of blue economy, maritime, and mining.
Na kando na hayo, kwingineko.